SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
So nyingine tena kupitia SamMisago niko na Duma, moja kati ya washikaji, I mean Dude, moja kati ya washikaji ambao wamekuwa wakubwa sana kwenye tasnia ya filamu bwana. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, asante sana.
Last time tumepiga story uliniambia ulisimamisha kupeleka kipindi chako Wasafi kwa sababu uongozi wao na vitu vyao havikukaa sawa, unasubiria wajipange. Baadaye nikakutana nayo tena, wamejipanga sasa hivi, wako sawa sasa.
Yeah, sasa hivi tuko vizuri. Huu msimu wa pili tuko vizuri, tulikaa tukaongea na uongozi wa Wasafi, tukaona tunafanyaje kazi. Kwa hiyo hasa tunapochangia gharama za uandaaji wa kazi na maslahi kugawana. Kwa hiyo tulikaa tukajadili, nikaona yako vizuri kuliko msimu wa kwanza tulivyokuwa tumeanza. Ndio sababu unaona tumerudi msimu wa pili. Kwa hiyo tumerudi vizuri na mambo naona yanaenda vizuri sana sasa hivi. Yeah.
Mwanzo tatizo lilikuwa ni nini ambalo tayari tumelisolve
Matatizo yalikuwa ni maslahi kutokana na mimi nilikuwa naingia gharama kuandaa vipindi. Nalipa wasanii, nalipa kila kitu, location, production na vitu vyote. Nilikuwa natoa hela yangu mfukoni. Lakini kwa sababu kipindi pia kilikuwa kina sponsor. Kwa hiyo hasara nilikuwa naipata nilikuwa sipati faida yoyote kwenye kipindi. Kwa hiyo tunajaribu kutazama sponsor ataingilia wapi na nini. Na kipindi kile ambapo Wasafi walikuwa bado hawajajitanua katika hizi decoder na vingamuzi vingine. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa shida kubwa. Kwa hiyo ndio maana nilisimamisha, lakini baadaye tulirudi tukaongea na faida naiona. Yeah.
sana? Lakini pia sticking hapo hapo, niliona kwenye Instagram uli tease kwamba umeibiwa, ukaibiwa external na nini na nini.
Yes.
Mkasa mfupi labda kwa kifupi zaidi tuambie.
Ya, nilibiwa na nimekuwa naibiwa sio mara ya kwanza, hii mara ya tatu. Na kuibiwa kwangu kote wanavunja kioo cha gari wanaiba. Na wakati mwingine nimewahi kuibiwa mchana, nimewahi kuibiwa harusini. Na mimi kiukweli huwa natembea na vitu vyangu kwa sababu sometimes natoka location napita sehemu labda nakula au nafanya tukio lingine lolote. Sasa huwa nabeba vitu vyangu kiukweli kabisa. Sasa nilikuwa niko Masana pale hospitali, nilikuwa nimeenda, kulikuwa kuna mtu nimeenda kumuona, nikapaki gari, mvua ilikuwa inanyesha kama saa 3 usiku hivi. Lakini ndani kulikuwa kuna begi siti ya nyuma ambalo ndani kulikuwa kuna kamera, nilikuwa nimetoka shooting kwa sababu eneo lina usalama, kuna kamera nini, sikuweza kuhangaika na mvua ile na begi linaweza likaloa, na ndani kuna kamera na vitu vingine kama external, kulikuwa kuna simu zangu nilikuwa nimeacha mwe na vitu vidogo vidogo tu. Kwa hiyo begi liliibiwa, ndani lilikuwa lina vinguo nguo hivyo. Kwa hiyo imenitia hasara, ni hasara kubwa kwa kweli, na nasikitika sana kwa sababu sasa sijui wananijaribu kujua na mimi labda mjanja au vipi, lakini sielewi kwa sababu mimi ile michezo nacheza lakini mimi sijui uhalifu. Kwa hiyo hata ninavyoibiwa mimi mwenyewe najikuta nimeshangaa tu kwa nini naibiwa. Ya hivyo ya.
Kwa upande wa vipindi ambavyo tayari ulikuwa umesha shoot na vimeibiwa, umefanya taratibu gani za labda kuhakikisha vimerudi? Kwa sababu nawaza kama kinatakiwa kikaruke na tayari hatunacho, tunafanyaje?
Kiukweli ni hasara kubwa, ni hasara hata hapa napoongea ni hasara kubwa nikiwaeleza watu kwamba hasara mamilioni ya hela imepotea pale. Kwa sababu ndani kulikuwa kuna vipindi 20 ambavyo nimevipiga Tanga pamoja na Iringa. Na ile vipindi vyenyewe vilikuwa havijaeditiwa, tunaita hawajavihariri ili viweze kwenda kuruka. Nilikuwa nimevipiga ili nije nitulie nivihariri viweze kwenda hewani. Vimepotea. Kwa hiyo inabidi tu nianze upya, nitengeneze upya. Hivyo yani ni hasara. Bahati nzuri tayari nilikuwa na vipindi ambavyo vinaweza vikakidhi kwa muda wa mwezi mmoja navyo, ambavyo tayari nilikuwa nishavipeleka Wasafi. Kwa hiyo hivi vingine nilikuwa napiga ili niweze kupeleka vipindi vingi zaidi kule, ndo bahati mbaya imetokea hivyo nimeibiwa. Lakini najipanga upya, ni mipango ya Mungu.
Wananiambia hasara ya zaidi ya mamilioni, labda tunaweza tuka expose percent, I mean pesa ambayo tayari una kwa roughly unajua tayari kwamba pesa hii ndo pesa ambayo nimepata hasara yake.
Ya gharama nilizotumia ni milioni 17 kwa sababu niliweka kambi Tanga nikiwa na wasanii 10 na watu watano wa production. Na hiyo hiyo timu niliondoka nayo nikaenda nayo Iringa. Tanga tulikaa siku 9, Iringa tumekaa siku 5. Kwa hiyo nilitumia zaidi ya milioni 17. Ya gharama ilikuwa zaidi ya milioni 17 na nilitengeza vipindi vingi sana. Yes. Kwa hiyo hivyo tu hela kwa gharama ya kambi, kula, usafiri na vitu kama hivyo, milioni 17 vimenitia hasara.
Pole sana, ni pesa mingi sana. Umeenda labda polisi kuhakikisha labda tunapata wahalifu au tunapata mali ambazo zimeibiwa?
Yes, nimetoa taarifa polisi. Pia eneo nilioibiwa na nipo ushirikiano pale Masana hospitali, nimekuwa nikipata ushirikiano.
Na tunajaribu kushirikiana na wananchi wengine, wamekuwa wamenipa maoni mbalimbali kwa sababu niliposti, watu wananisaidia na kujaribu kutafuta wahalifu, kama watasikia sehemu simu zinauzwa au kamera au vitu vingine ambavyo vinatumika kwenye production. Imekuwa nipewa na kiukweli napewa ushirikiano mzuri sana. Yes.
Pole sana.
Asante sana.
Wasafi wenyewe wamejaribu labda kushare na wewe hasara?
Ya bado hatujakaa hasa na Wasafi kwa sababu na mimi pia nilikuwa nashughulikia masuala kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo pia nasubiri, bahati nzuri sio mwenyewe Diamond alikuwa yupo nje kidogo. Kwa hiyo akirudi, nadhani tutakaa tutaelewana. Yes, pengine wakashare hiyo hasara wakanisaidia kidogo. Na lakini taarifa wanazo na ya hivyo.
Nzuri sana. So tukitoka kwenye masuala ya kuibiwa na nini, kitu gani ambacho huwaga unakifanya kwenye filamu na kinakuletea disadvantage kwenye maisha ya halisi?
Hizi kazi zangu nazifanya kwa sababu unapofanya kazi unakuwa na mambo mengi, una malengo mengi, una vitu vingi. Kwa hiyo ndani yake ndo unapata matokeo. Kazi zangu ni nyingi nafanya mimi sasa kazi ambayo nimesimama nayo na wengi wanajua ni ya Bongo Dar es Salaam. Ndio imekuwa kazi yangu ambayo sawa, pamoja na hasara au na matatizo na kukutana nao, lakini pia napata faida. Nakutana na watu wanafly, wanasema umeniokoa, umefanya hivi. Ingawa pia nakutana na watu wananiogopa kutokana na hicho ninachokifanya. So hivyo hizo changamoto zote nakutana nazo kiukweli, lakini all in all ujumbe unafika na nafurahi nikiona watu wananielewa.
Pole sana, lakini pia asante sana kwa time yako. Kama kuna kingine ambacho unatamani kushare.
Yeah, sina chochote, nashukuru sana. Yeah, tuko na SamMisago. Yani huku ni mambo poa kabisa. Yeah, huku ni good good. Hii kiwango. Huku habari mpya, habari nzuri za uhakika zipo huku. Yes.
Asante sana kwa time yako bro. Asante sana.
Asante sana. Asante.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.